Mdogo wangu Diamond,
Salama jamani.
karibu sana mdogo wangu.
Asante sana. Shikamoo.
Karibu sana marhaba.
Naomba niseme
Mdogo wangu Diamond, we ni icon wa nchi katika vijana ambao kwenye tasnia ya sanaa, yani tunajivunia kwamba sanaa yenu pia inaitangaza nchi.
kweli. Kweli. Kweli.
Wewe ni kinara.
Nashukuru sana.
Tunakupongeza sana.
Shukrani sana.
Serikali tuko na wewe, na mimi nimefika hapa kwa ajili ya kuunga mkono Wasafi Media Group.
Kweli.
Mnafanya kazi nzuri, na tamasha hili ambalo mnahitimisha, nafahamu mmeenda mikoa 6 ukiwepo mkoa wa Dar es Salaam, na mmeenda kwenye hii mikoa kwa sababu ndipo kwenye frequency zenu, lakini sisi kama serikali na kwa kutambua kwamba Tanzania asilimia kubwa ya watu wetu ni vijana, tungependa Wasafi Media Group kadiri inavyowezekana mwende kwenye mikoa mingi kadiri inavyowezekana.
Asante sana, nashukuru sana. Sasa. Kweli. Kweli.
Serikali tutaunga mkono, mnafanya kazi nzuri ya kwanza kutoa burudani, kuhabarisha, kuunganisha wasanii.
Shukrani sana.
Kama hii tamasha limeunganisha wasanii zaidi ya 40 wamepata fursa.
Sana.
Lakini ukiangalia wahudumu wa tamasha la leo, wako mama ntilie, wako machinga, watu wa kila aina. Na tunapozungumzia kujenga uchumi wa viwanda, tunataka Watanzania hata kama ni tasnia ya sanaa, huu ni mfano.
Kweli.
Kwa Wasafi Media Group tunawashukuru sana.
Sana.
Wewe kama kiongozi na management nzima tunawapongeza.
Asante sana.
Serikali tuko na wewe. Lakini kinachokutaka kuomba mdogo wangu, wewe umeshakuwa star na icon ya nchi.
Sasa.
Ukienda nje ya Tanzania unaiwakilisha taifa letu. Mimi napenda serikali kupitia wizara ninayoiongoza ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tukae na wewe, tukae na wasanii wengine ambao mmekuwa wasanii wa kimataifa, tuangalie namna ya kuwasaidia mkue zaidi, lakini katika kuwa kwenu mwanyanyue na wale wadogo. Serikali tuko na nyinyi wasanii, na wewe kama mmoja wa wasanii ambao mmefanikiwa, sasa mafanikio yako yani ni kama kwenye bahari, samaki mkubwa ambebe samaki mdogo asimmeze. Kwa hiyo tutapata wasaa wa kukaa pamoja kuangalia namna gani serikali tukusaidie usonge mbele, lakini unapopiga hatua pia wanyanyue na wengine wadogo.
Mkuu, mimi nashukuru sana, najua kwa nafasi yako na kazi ulizokuwa nazo. Hivi sasa hivi pengine unatakiwa kuna majukumu mengine, unasikia Mungu kupumzika kwa sababu kuwatumikia wananchi kesho, lakini ngoja kutuunga mkono. Nafikiri sio kwa mimi au tu Wasafi Media, lakini kwa vijana wote, kwa wanamuziki, kwa wasanii, tumefarijika sana.
Asante.
Na inatupa mwangaza na moyo kuona kiasi gani serikali inatusupport na kutufanya tuzidi inatumotivate tuzidi kufanya kazi kwa bidii zaidi. Lakini ukiacha kufanya kazi kwa bidii, pia kujaribu na kujitahidi sana kuipeleka sanaa yetu iende katika msingi uliokuwa sahihi. Sisi ni vijana, wakati mwingine tunakuwa tunakosea, hatuwezi kwenda right. Ingawa tunakuwa tuna nia njema ya kwenda sahihi, tunapoona sehemu tumeteleza, sisi vijana wenu mtuambie, na bwana mtuelekeze, kwa sababu tunaamini hatuwezi kupatia pasipo kuelekeza na viongozi wetu, tusipoweza kusaidiwa na watu ambao wanatuongoza wenye nia njema na sisi.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine tunaweza mkajua mko right, kumbe mko sawa kabisa. Lakini tunashukuru mara nyingi kweli mimi nimekuwa napata bahati ya kuwa nazungumza na wewe. Umekuwa ukinielekeza vitu vingi sana, ukiniongoza katika vitu tofauti tofauti. Usiishie hapo, endelea kuniongoza, kwa sababu mimi ninapokuwa nimesimama sehemu nakuwa nafanya kwa sababu ya vijana wengi nyuma.
Ndio, ndio.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ndogo niliyoipata, na mimi najitahidi kutengeneza nafasi kwa watu wengine tofauti tofauti. Nao kesho na kesho kutwa nao watengeneze watu wengine. Nafikiri ndio lengo kuu, na nafikiri watu hata wazazi mtaani wanakuwa wanafurahi, wanaona kama vijana wetu wanazidi kushikana, wanazidi kuwakilisha vyema nchi.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi mkuu nimeshukuru sana, na especially mpaka muda huu kuwepo, najua ni thamani kubwa sana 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 sana. Sio kila kiongozi anaweza kuwepo mpaka muda huu tamasha. Ingeweza akaja kule ukatuwakilisha kidogo, akasalimia na kuondoka, lakini maskini Mungu mpaka muda huu umekaa. Sisi kweli tunashukuru sana sana sana, na inaonyesha kabisa una nia ya dhati ya kutoka kwenye moyo kabisa. Sisi tunakushukuru sana.
Mimi nitaendelea kushirikiana na wewe kuhakikisha vipaji ambavyo vinaibuka Maana kuna vipaji vingine vinaibuka, wewe unavijenga, unavitengeneza, lakini wewe upungukiwi chochote. Wewe una advance na wewe una advance. Kama nchi tunakuwa tumesogea mbele. Kwa hiyo mimi nakupongeza na serikali tuko pamoja na wewe.
Nashukuru sana.
Asante.